Habari watu wangu, jina langu naitwa Erasto Mashauri wa EMTV na leo niko hapa kwa ajili ya kukupa good news kutoka kwao Spring Harvest International, ambapo makao makuu yetu yapo Toronto nchini Canada. Na good news ni kwamba kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 ya mwezi huu wa Januari tutakuwa na maombi ya kufunga kwa siku tatu ambayo yatafanyika pia kwa njia ya kimtandao. Unaweza ukajiunga nasi kwa Zoom meeting ID namba ambazo unaziona hapo chini, ambayo yataanza kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 7 za mchana. Mauaji ya mwanamke huyu mrembo anayeonekana kwenye hii picha yalizua gumzo mitandaoni hivi karibuni baada tu ya kutokea mauaji hayo, ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa taarifa kuhusiana na kuwakamata watu wawili wanaodaiwa kula njama ya kumuua mwanamke huyu katika nyumba ya kulala wageni, yani guest, eneo la Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Mwanamke huyu anayeonekana kwenye hii picha alikuwa anajulikana kwa jina la Barek Rashidi akiwa na umri wa miaka 30. Aliuawa Januari mosi 2022 baada ya mtu anayedaiwa kuwa mpenzi wake White kutoa malipo ya shilingi milioni 1.7 kwa John Cena Bouncer ili kutekeleza mauaji. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi leo Jumanne Januari 25, 2022 imeeleza kuwa chanzo cha mauaji hayo ni kwamba alikabwa shingo mpaka kupoteza maisha akiwa katika nyumba hiyo ya wageni. Inadaiwa mtuhumiwa wa kwanza alikodiwa na mtuhumiwa wa pili kwa malipo ya shilingi milioni 1.7 ili amtongoze na baadaye aende kumuua mwanamke huyo kwa madai ya kuwa mtuhumiwa wa pili alimgharamia sana na kumpangishia nyumba, lakini ilidaiwa na mtuhumiwa wa pili kuwa mwanamke huyo alikuwa na wanaume wengi. Mtuhumiwa wa kwanza amekiri kupewa shilingi milioni 1.2 kwa nyakati tofauti kabla na baada ya kutekeleza mauaji hayo, na kwamba alikuwa bado anadai shilingi 500,000 kwa mtuhumiwa wa pili kwa mauaji ya mwanamke huyo. Uchunguzi wa tukio hili unakamilishwa na watuhumiwa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa.